Wa kipindi cha Street na Samia, kama nilivyokuambia, leo hii tuko Arusha na tutakwenda kuangazia huduma zinazotolewa hapa. Usitoke, kaa nami. It's your boy Joedzyz, it is Street na Samia. Wa kipindi cha Street na Samia, leo hii niko jijini Arusha na hapa nimekutana na mmoja wa wanachama wa chama cha wajasiriamali mkoani Arusha, mama yetu. Mama, shikamoo.
Marhaba, habari ya saizi?
Salama mama, unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Husna Abubakar Almasi, ndo mwenyekiti wa wajasiriamali wanawake mkoa wa Arusha.
Wow, kumbe nimefika sehemu sahihi kabisa kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, hebu tuambie unaonaje jambo hili la kuelekea siku yenu kina mama zetu tarehe 8 ambapo mgeni rasmi ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan?
Kwa kweli sisi tuna furaha kwanza, wakazi wa mkoa wa Arusha tumefurahi kupata fursa hii ya kutembelewa na mama kipenzi chetu Jemedari. Kwa Arusha tuna furaha kubwa hapa, tunatamani tarehe 8 iwe hata leo, kwa sababu tumeona kama nafasi kubwa kwetu ambayo tulikuwa tunatamani na sisi siku ya siku Arusha tupate ugeni wa kihistoria, lakini tumefurahi kwa sababu ni wanawake kama yeye alivyo kiongozi, basi na sisi wanawake tumeifurahia siku na tumejitoa kwa hali na mali. Kama unavyokuona wajasiriamali tofauti wameweza kufika kuonyesha bidhaa zao, kubadilishana network, kutafuta ni nini kifanyike katika safari yote ya mama, kwa sababu kama mama ndio jemedari, sisi ni nani? Kwa hiyo hata sisi tuko kwa kumuunga mkono katika kazi zake na shughuli zote mbalimbali kupitia siku ya wanawake.
Lakini pia mama, unaonaje uongozi wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda? Maana yeye ndo ametoa hii fursa ya kuweka mabanda yote haya.
Kwanza kabisa tunamshukuru kiongozi wetu, kaka yetu, mkuu wa mkoa, hakutuacha kwa sababu ilikuwa ifanyike kama inavyofanyika kwa mazoea, tunafanyaga tarehe 8 mwezi wa 3, lakini akasema hapana, niwape fursa wananchi wangu, wanawake, kina mama, kina dada, kwa pamoja hii shughuli ianze tarehe 1. Sasa ni jambo kubwa, ni jambo la kihistoria kwa sababu yeye ni mtetezi wa wanyonge, lakini sio mtetezi wa wanyonge tu, anataka kila mtu. Yeye mwenyewe ana kauli yake alisema akiwa Arusha kila mtu awe tajiri. Sasa tajiri lazima tuwe na fursa kama hizi anazotupatia. Kwa hiyo
Mwenyekiti, najua una mengi ya kuzungumza, lakini mimi nikushukuru sana na nikutakie heri ya siku ya wanawake duniani.
ndio.
Na hii ni Hamasa TV na kipindi chetu ni Street na Samia.
Asante, karibu sana. Karibu sana.
Asante madam.
Asante sana.
Yes, bado mtazamaji tunaendelea na hapa nimefika kwenye banda la Wizara ya Maendeleo Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Karibuni, karibu baba, karibu upate huduma mbalimbali yanayohusiana na mambo maendeleo ya jamii.
Nami nimekuja nipate elimu hapa kama madam anavyosema watu waje wapate huduma, na hili ni banda la maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Na hii ni Street na Samia, na hii ni TV yako pendwa Hamasa TV. Tuko kwenye shughuli ya hamasa kuelekea tarehe 8 siku ya wanawake duniani. Hivyo mnakaribishwa sana hapa jijini Arusha, mambo yamenoga. Karibuni sana. Madam, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa Madam nani?
Naitwa Madam Violet Mulialia, ni afisa maendeleo ya jamii. Karibu sana.
Wow, Madam Violet, unafahamu slogan ya siku ya wanawake duniani inasemaje?
Ndio. Wanawake na wasichana tuimarishe usawa
Haki na uwezeshaji.
na uwezeshaji.
Yes, nipe 5. Asante sana madam. Naona hapa kazi zinazidi kuendelea na hii ni Street na Samia. Tuko hapa leo jijini Arusha kama unavyomuona mama yetu jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan, na kazi zinaendelea kufanyika. Hii ni Street na Samia na banda hili ni banda la maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake. E bwana, tuko Arusha, baki nasi.